Mkuu wa Mkoa wa Kusini Pemba Mattar Zahor Masoud ameahidi kushirikiana na viongozi mbalimbali katika mkoa huo ili kuona michezo inaendelezwa ikiwemo mchezo wa nage. Mattar ambaye alikuwa ni mgeni rasmi katika bonanza la kuhamasisha sensa kwa wananchi wa jimbo la Wawi lililofanyika katika uwanja wa Mgogoni amesema michezo ina umuhimu mkubwa katika kuwaunganisha wananchi.
Na kupitia michezo hii najua tumezidi kuzidisha mashirikiano ambayo yapo, na tuendelee kufanya hivyo kila siku kama ambavyo Mheshimiwa Mwakilishi amesema. Mashindano au na michezo mbalimbali yanatuweka pamoja kuweza kufanya mambo yetu mbalimbali. Kwa kweli ni fursa muhimu sana na tuendelee kufanya hivyo. Lakini niseme kwenye suala la nage, Mheshimiwa Mwakilishi, huu mchezo ulikuwa umeanza kupotea na niliwahi kuzungumza na naibu katibu mkuu wa Wizara ya Habari tuangalie namna bora ya kuweza kufufua mchezo wa nage. Nikushukuru sana kwa kuweza kutafuta vilabu vikawa sehemu ya michezo yetu katika bonanza hili. Na mimi kama ulivyosema utatoa nguvu kuhakikisha kuwa mchezo huu unakuwa, lakini na mimi nikuahidi niko tayari kushirikiana wewe kuhakikisha kuwa katika jimbo hili la Wawi na majimbo mengine ndani ya mkoa wa Kusini Pemba suala la mchezo wa nage tunaweza kuliimarisha.
Awali mwakilishi wa jimbo la Wawi Bakari Hamadi Bakari amesema ataendelea kushirikiana na wanamichezo katika jimbo hilo kukuza michezo mbalimbali na kuahidi kuzisaidia timu zote za mpira wa miguu katika kulipa ada za usajili.
Tumesema michezo ni furaha. Michezo inaondoa ubaguzi. Huwezi kucheza na mtu ambaye ana chuki na wewe. Kama unacheza na mtu ambaye ana chuki na wewe, hamwezi kumaliza salama kwenye michezo hii. Kwa hiyo kama tunavyoonyesha upendo na furaha kwenye michezo hii, tuendelee kuhubiri na kuishi upendo na amani pamoja na furaha katika nchi yetu. Niwaombe sana, jambo hili ni muhimu mno kwenda kuishi nalo. Michezo inatukutanisha katika maeneo kama haya na inatukutanisha tukiwa na furaha tele. Tunacheza kwa amani, tunamaliza mchezo kama hii kwa amani. Tuendelee kuishi kwa amani, tuendelee kupendana. Ubaguzi wa aina yoyote ni mwiko katika jimbo letu. Niwaombe sana.
Kwa upande wake mkuu wa wilaya Chake Chake Abdallah Rashid Ali ametoa wito kwa wanamichezo kushiriki kuhesabiwa tarehe 23 mwaka huu, wakitambua kuwa kuhesabiwa kwao ni sehemu ya kuboresha michezo yao.
Kuna idadi maalumu za wachezaji katika michezo, kuna idadi maalumu za waamuzi, kuna idadi maalumu za kadi za njano, kuna idadi pia za kadi nyekundu. Kweli si kweli? Sasa hiyo ni sehemu ya sensa yetu katika michezo. Sasa sensa hii hatutaki ikamilike tu kwenye michezo, lakini iende zaidi katika ngazi mbalimbali katika taifa letu hili.
Katika bonanza hilo kwa upande wa mpira wa miguu jumla ya timu 8 zilishiriki, ambapo Mkoroshoni waliibuka washindi kwa kuzawadiwa jezi, mipira miwili na shilingi 200,000 taslim, huku kwa upande wa nage timu 4 zilishiriki na Machomane kuibuka washindi na kujinyakulia jumla ya shilingi 150,000 fedha taslim.